Afisa mazingira kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Bakari Mwaruma amesema baadhi ya shughuli za kilimo zimekuwa chanzo kikuu cha uharibifu wa mazingira.
Tunapozungumzia uhifadhi wa mazingira, tunazungumzia uhifadhi wa ardhi, tunazungumzia uhifadhi wa vyanzo vya maji, halikadhalika tunazungumzia uhifadhi au utunzaji wa hewa ili kuhakikisha viumbe ambavyo vinaishi katika maeneo hayo vinakuwa salama. Kwa nini ardhi na kilimo? Tunazungumzia ardhi kwa sababu ardhi ndiyo msingi mkuu wa kilimo endelevu. Kwa maana kilimo endelevu au kilimo chenye tija kinategemea ardhi ambayo ni safi, ardhi ambayo haina changamoto yoyote ya kimazingira. Wapo baadhi ambao wanatumia kemikali kwenye shughuli za kilimo. Wapo baadhi ambao wanatumia mbolea za viwandani kwenye shughuli za kilimo. Lakini pia wafugaji, tiba mbalimbali kwenye shughuli zao za ufugaji na pamoja na madawa mbalimbali kwenye shughuli zao za ufugaji. Tunawashawishi na tunawashauri wazingatie taratibu zilizowekwa ili kuepukana na utupaji wa kemikali zilizoisha za kilimo, umwagaji wa kemikali ama viuatilifu ambavyo havina ubora ambao umezingatiwa, wenye uwezo wa kuepusha uuaji wa vijidudu vya muhimu kwenye udongo.
Kwa upande wake, afisa mazingira mwandamizi wa NEMC Mbeya, Tilisa Mwambungu, amesema wameendelea kutoa elimu kwa wananchi kupitia njia mbalimbali ili kuongeza uelewa kuhusu umuhimu wa kulinda mazingira.
NEMC ina majukumu mbalimbali ambayo inafanya kama baraza ambalo limeundwa kwa kupitia sheria ya mazingira ya mwaka 2004, ina majukumu ya kutekeleza. Jukumu mojawapo ni kutoa elimu kwenye jamii ili kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa na yanalindwa na yanakuwa salama. Na elimu hiyo tunaitoa katika maeneo mbalimbali. Elimu tunaitoa kupitia vyombo vya habari, elimu tunaitoa kupitia mitandao ya kijamii, elimu tunaitoa kupitia vyombo vya habari kama redio, television, lakini pia hata katika haya maonyesho yetu hapa tunatoa elimu pia utunzaji wa mazingira. Ukifika hapa kuna vipeperushi ambavyo vinasaidia kuendelea kupata elimu, kujua kwa ujumla NEMC ni nini na inafanya kazi gani. Kwa hiyo karibuni sana wananchi hapa, muendelee kupata elimu ya utunzaji wa mazingira.
NEMC imewataka viongozi wa vijiji na kata kushirikiana kikamilifu katika kutoa taarifa za uharibifu wa mazingira ili hatua stahiki zichukuliwe mapema. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.